Na hapo hapo kabla tujakwenda tena kwa Afande Mohamed hapa. Hapo hapo kwako. Zamani naona kama sasa sijajua kama ni tathmini yangu ama vipi. Natamani utupitishe tulipotoka kama jeshi mpaka hapa tulipofika, mambo yakoje kiutendaji, vitendea kazi na mengineo na mengineo na mengineo, tulipotoka na hapa. Of course tunafahamu hata kuna wakati fulani kamishna mkuu niliwahi kuzungumza naye kwenye mahojiano fulani alikiri kwamba kuna changamoto kadhaa, lakini ndo ukuaji, changamoto ndo ukuaji. Labda tuzungumze tu generally, yes, kwa sasa hivi tuko katika nafasi gani ya kiutendaji?
Kwenye ukuaji.
Ya ukuaji, unajua ukuaji tukisema hata kukua kwa teknolojia pia ni ukuaji.
Ndio.
Kwa sababu tulipokuwa sasa hivi sipo tulipokuwa mwanzo.
Sahihi.
Tukitoa hata zimamoto, hata sisi wenyewe, mazingira tunayoishi, maisha tunayoyaangalia, yanayotuangalia, manake kuna ukuaji wa kudidimia na kuna ukuaji wa kuendelea.
Ndio. Ni tofauti.
Manake tunasema ukirudi kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kweli tunashukuru sana.
Ndio.
Tunamshukuru wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu. Manake ajira tumepata, manake askari wameongezeka. Manake tunasema kwa hiyo tunatumia lugha gani? Human resource imeongezeka,
Rasilimali watu.
Yeah.
rasilimali watu imeongezeka, lakini hata rasilimali vitu tulipata magari hapa hivi karibuni, tuliona kwamba magari tumepata na yameongezeka.
Ndio. Ndio.
Maana kama magari yameongezeka, maana na vituo vimeongezeka, maana kama askari waliongezeka, lazima vitendea kazi navyo viongezeke. Kwa hiyo tulipokuwa nyuma sipo tulipokuwa sasa hivi. Na la kuongezeka kwa vitendea kazi, kubadilika kwa teknolojia ya nchi. Maana hata miundombinu pia imefanya nini?
Imebadilika.
Imebadilika, imekuwa, barabara zimeongezeka.
Yeah.
Zamani ulikuwa ukitoka sehemu moja kufika eneo la tukio unapata tabu.
Kweli.
Ni mtihani.
Foleni ni kubwa.
Ni kubwa.
Sasa hivi much better.
Wananchi kila mtu uelewa pia wa wananchi ni mdogo ulikuwa. Lakini sasa hivi tunavyozidi kutoa elimu wananchi wanapata uelewa mkubwa. Wanajua gari la zimamoto linakuja tupishe. Zamani unapiga honi mpaka unachanganyikiwa.
Sasa lakini sasa kidogo kuna watu wanaobey.
Ni kweli. That's much better sasa hivi kwa kweli.
Wanaobia. Yaani wanaobei, wanasikiliza yani.
Yeah, yes.
Yaani unapiga honi mpaka saa nyingine unashikwa na hasira. Lakini sasa mwananchi utamfanya nini?
Sasa nifanyeje?
Maana mpaka ajisikie anatoka yeye ndio unafika eneo la tukio umechelewa. Lawama za zamani siku hizi mimi ni afisa habari na nimekuwa nikifanya vipindi sana.
Zinarudi huko tena.
Sio leo wala jana, nimekaa kwenye kitengo muda mrefu.
Ndio.
Nimekutana na maswali, kwa nini mnachelewa kwenye tukio mengi sana huko nyuma? Kwa nini mnafika bila maji mengi sana huko nyuma? Lakini niseme kwa kweli sasa hivi haya maswali yamepungua sana kwenye masikio yangu na macho yangu.
Hayaulizwi hayo.
Siyapati kwa sababu tumefanya nini? Tume advance, tumeongeza kitu na tumeongeza weledi, lakini pia tumeongeza vitendea kazi.
Ndio.
Ndio
Yes.
Kwa hiyo
ukuaji huo.
Ndio ukuaji.
tumesogea.
Yaani kwa kifupi ni kwamba progress ipo.
Yeah.
Imeenda vizuri sana, lakini pia nimependa hiyo kwa sababu right now tukiangalia a lot of buildings kuna fire extinguishers, that means mnafanya hiyo kazi kwa bidii sana.
Tunashukuru kwa hiyo. Yeah.
Lakini je, mnachukua hatua gani kwa wale ambao wametengeneza jengo but there's nothing, there's no fire extinguisher? Kuna majengo makubwa lakini they have no fire extinguishers.
Hawana hivyo.
Hata magari sometimes siku hizi watu wengine wanapuzia, there's no the mini fire extinguishers. Yaani ilikuwaga zamani kuna hatua ukichukuliwa yani unaogopa, you have to have that fire extinguisher. Na shule unafundishwa how to use it. Yes, sasa hivi how's the progress right now?
Yaani kijana hapa atajibu kwa sababu yeye
Tukiangalia kwenye progress.
Kwa mkaguzi msaidizi hapa.
kwanza ni ramani.
Mkaguzi.
Kwanza yeye ni mtu wa uchunguzi. Lakini pia anasimamia ramani. Nikisema anasimamia ramani,
Okay. Anasema
Majengo hayo na yes, bila yes
ujengi jengo lako, ramani ipitishwe. Maana kwa sasa lazima ahakikishe jengo lina vitendea kazi.
kazi.
Kwa hiyo atalijibu vizuri sana hili.
Sasa Afande Serungwe karibu hapo.
Nashukuru. Tuanze hapo katika majengo yetu kwa sasa hivi. Binafsi wananchi mwitikio wao ni mzuri sana, na hasa katika kazi zetu tunapata ushirikiano mzuri sana na tunapoenda kufanya kazi hatupate vikwazo sana, na wengi wanakuja wenyewe na ramani zao kuleta ofisini pale, kwa sababu elimu tulishaitoa sana, kitengo cha elimu kwa umma tulizungumza haya maswala. Kwa hiyo sasa hivi tunashirikiana vile na ofisi ya manispaa katika upande wa mipango miji.
Ndio.
Kwa mtu anapokuwa anataka kujenga jengo lake kule kule manispaa huwa tuna watu wetu. Kwa hiyo wanakuwa na vikao, wana vikao, wanaenda kila wiki, wanakaa, kuna ramani hizi wanajadiliana. Kwa hiyo ramani kila idara lazima ipite. Kila mtu aangalie kitu chake kiko sahihi ndio ai approve ili iweze jengo kujengwa. Kwa hiyo na katika upande wa fire Wanaangalia jengo lilivyokaa, limedesainiwa vipi, na kwa aina hii ya jengo linafaa liwe na vizimia moto gani. Na maanisha kuna mifumo mbalimbali ipo, inategemea na ukubwa wa jengo ambao tutamshauri mtu.
Ndio.
Tunaweza tukamshauri aweke mifumo mbalimbali kama hosiery, tunasema kuna mipira maalum ipo ile kwenye jengo, lakini tuna mifumo tunaitwa sprinkler ambayo yenyewe ipo, tunaifunga katika majengo inamwaga kama shawa hivi.
Oh yeah.
Ndio.
Eh.
Ile mifumo ipo na mifumo mingine mbalimbali ya alarming system. Sasa zile tutaangalia aina ya jengo, ukubwa wake, linabeba watu wangapi. Kwa hiyo tutajua kwa hii jengo lilivyo. Muda mwingine tunashauri hadi upana wa milango, ile main doors, ile milango ya kuingilia kabisa mikubwa. Tunaangalia idadi ya watu wataoingia na huu mlango utaweza kubeba watu ikesi imetokea emergency wakatoka. Lakini na ile milango hiyo ya mwisho na yenyewe inatakiwa ifunguke pande zote mbili, iweze kufunga kwa ndani na kwa nje.
Okay. Na nje, aha.
Ehe. Lakini vile vile iweze kuwa inahimili joto. In case imetokea moto iweze kuhimili joto katika kiwango fulani, ili isiweze kutoa moto kama uko ndani kuutoa nje.
Nje.
Kwa hiyo pale kuna mazoezi mengi yanaendelea. Kwa wataalamu wetu wanakaa, wanapitia ile michoro, wanashauri. Kwa huwa tunashauri kwa barua kabisa. Tunapitia tunashauri, bwana tumeona jengo lako, kwa tunashauri hichi, tunashauri hichi, tunashauri hichi kwa maandishi kabisa.
Ndio.
Tunakushauri. Ili ni wewe sasa ambaye unatekeleza utajua kwa ushauri huu sana naanza na hichi, nafuatia na hichi. Kwa hiyo baada ya jengo vile kipindi la hatua zinaendelea, tunakuja tunaangalia. Lakini na mwishoni vile tunakuja tunaangalia kama ile mifumo tuliyopendekeza, je, imefungwa? Kwa hiyo niseme kwa upande wa sasa hivi hapa jijini Dar es Salaam majengo mengi yamekuwa kwa upande wa usalama wa moto yako vizuri, sababu tunafuatilia kwa ukaribu sana, na hasa majengo haya makubwa.
I like that kwa sababu I wanted to ask him Ngoto swala la manyumba. Unajua siku hizi nyumba za kisasa, okay, they got fire extinguishers. Je, zile za zamani ambazo kama sisi, honestly me, I don't have fire extinguisher.
Mbele ya zamani sana.
Yeah, za kizamani. Kwa hawa watu wa zamani nyumba zao wamejenga muda, they don't have fire extinguisher.
Yeah, labda yes.
And of course they need them kwa sababu hao ndo most of the time wanapataga hizo matatizo ya kuwaka moto, mara mtoto kaacha gesi, gesi house girl kaacha gesi, gesi kaka. They need that. How do you help these people who did not have that character ya kutengeneza fire extinguisher in their house?
Katika upande wa wananchi wote kwa ujumla, hizi vizimia moto tunasema vya kubebeka vidogodogo ambavyo tunasema ni vya kila mtu anaweza kutumia. Watu wengi wanahisi kama vizimia moto vimetengenezwa kwa ajili ya wazima moto, wao ndio vya kwa wao, lakini vizimia moto vimetengenezwa kama ni kitu ambacho kinatumia kama kwa kipindi cha dharura
Yeah, personal, yeah.
Huduma ya
cha ajali.
Ndio.
kwanza.
Tunaelewana eh?
Aha.
Ni kama huduma ya kwanza, na mtu anapokuwa na kile kibox maalum cha huduma ya kwanza cha
First aid.
Yeah.
matibabu anakunacho nyumbani, ni sawa unavyokuwa na ule mtungi nyumbani kwako. Kwa hiyo ule umeandaliwa kwa ajili ya watu wote, sio kwa ajili ya wazima moto. Ile ni kwa ajili ya watu wote, kila mtu anatakiwa awe nao. Kile gari yake, nyumbani kwake, kila anapoenda. Ile ni kwa ajili ya imetokea emergency, unautumia kile kifaa. Na uzuri wa kile kifaa chenyewe kinakusaidia uweze kuzima moto kwa urahisi zaidi na bila kutumia nguvu nyingi na bila kujichosha. Bila kujichosha.
Kujichosha.
Mimi napenda kuambia watu ni kuwa napenda kuwafundisha, napenda mimi kuambia, napenda hata niwe navaa suti nyeupe.
Hii yani
Ili ninapofanya zile demonstration waone sichafuki.
Okay.
unafanya kazi kidogo smart.
Okay.
Ufanisi ni mkubwa, lakini na wewe ujichoshi na kifaa kinazima moto kwa ufanisi mkubwa sana. Ndio lengo la kutengeneza hivi vifaa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tunaendelea kuwasisitiza wananchi waweze kununua hivi vifaa na wawe navyo majumbani kwao.
Ni expensive kwa sababu kwa wale ambao sasa hawajiwezi, je, inakuwaga vipi, gharama zake zikoje?
Ni salama.
Kwa wale ambao hawajiwezi.
Madam unatakiwa kuwa nacho pia nyumbani.
Mimi moyoni.
Unacho wewe. Unaona? Anacho moyoni. Alafu hilo kwenye swala la gharama na nini, unajua mwisho wa siku haya ni maisha yako.
Kweli?
Yaani lazima sijiwezi.
Ni uhai. Sasa wewe kama utakwenda
Lakini pia tuna njia za asili, unaweza ukaweka mchanga mkavu pia nyumbani kwako.
Mchanga, yes.
hakuna hizo pia eh?
Hizo ni njia za asili.
That's good one.
Lakini pia wanunue tu kama
Au blanket and stuff.
Au blanket. Lakini sasa blanket, kuna special blanket kwa ajili ya moto.
Blanket ni mchanga.
sio blanketi zito tu ambalo unajua wewe una
Lakini sasa ukijikuta nyumbani kwako hamna, pia unaweza ukatumia blanket ya kawaida kwa emergency. Kwa dharura unaweza ukatumia. Japo no, yani haini not recommended sana, lakini unapopata dharura yani lakini unapopata dharura sasa alafu nikisema blanketi siku hizi sijui kama siku hizi tuna maduvet.
Au encourage kutumia hiyo.
Tuna duvet.
Hivyo blanketi hapo kweli?
Lakini zile za shule zile ukienda Kenya zinazaga boarding zile.
Yes, zile kama zinatoka toka na nili zile
Yes.
Kama manyoya.
kama za kijivu
Zile ndo zinafanya zile.
Hizo ndo blanketi hizo.
zile. Zile ndo blanketi ambazo zinafanya zinaweza kuzima moto.
Zile ndo blanket, sio duvet za sasa hivi.
Sasa hivi kuna maduvet bwana.
Sasa duvet yenyewe ndani inapamba. Sasa
Inakuwaje sasa? Si inaweza likawaka kule.
sijui utazimaje. Kwa hiyo tunakushauri mwananchi uwe na kizimia moto.
Kwa macho lazima hakikishe.
Bei sio kubwa. Tuna madila ambao sisi tunawapa vibali kwa ajili ya kuuza hivyo vizimia moto vya awali.
Okay.
Kwa hiyo yoyote ambaye anahitaji anafika kituo cha zimamoto chochote kilichokuwa karibu yake. Vituo vya zimamoto kiko Temeke, karibu pale Mchicha, lakini kiko Ilala. Nikisema Ilala kile ambacho kiko njia panda ya Muhimbili Fire kwenye mataa.
Okay.
Lakini pia kuna ambacho kiko Lugalo
Ugalo ndio.
Hapo
karibu na
Njia ya Makongo.
Lugalo hapo,
Makongo kwa
Lugalo
Makongo hapo
mbele.
hapo.
karibu na daraja pale.
Ndio.
Lakini kuna kingine kiko Kigamboni darajani. Kwa hiyo yoyote yule ambaye kwa Dar es Salaam anajikuta anahitaji kizimia moto na hajui wapi anakipata, kwa hiyo afike kituo ambacho kiko karibu na yeye, atapata msaada kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Okay.
Atapewa wale mawakala wa wauzaji wa hivyo vifaa ili aweze kwenda kununua.
Moto.
Wewe bwana wewe, unajua hawa majenzi hao bwana. Research bwana. Anyway,
Unaweza kukuta mwenzio ana njia zake za kuzima moto. Umri.
Hana lolote wewe.
mimi ninavyo hivi vifaa, huyu hana.
Wewe umemwambia tu kuhusu mchanga kwa blanketi
Sasa mimi hizo afande hapa amesema kwamba zile ni za kienyeji. Mimi nazo zile zenyewe za kisasa.
Hizo ni za asili. Kwa sababu nani, mlima Kilimanjaro uliungua, ulisikia gari inaweza kupanda kule juu?
True, no way.
Sasa kule gari linaendaje?
Yeah, true.
Unaweza kupeleka maji kule juu kwenda na kushuka.
No way.
Inakuwaje?
Maanake tunatumia njia matawi
Za asili.
That's
ili kuweza kuzima ule moto.
I like that.
Mimi nakushauri tu Seche, ndugu wangu. Ni muhimu uwe nacho. Yaani hii sio option.
I guarantee you I will do that.
Sawa eh? Sawa.
Finish.
Wewe ni mwadilifu sana.
Kweli.
Sasa afande Selungwi,
Ndio.
sasa hivi kwanza mimi kwanza na big up sana jeshi kwa sababu me advance mno, kwa sababu kama hiyo mnaosema mpaka ramani majengo sasa hivi yanayojengwa ya kisasa hivi lazima watu wacheke na nyinyi ili
Yeah.
Ndio.
nyinyi mpitie ramani na mengine. Hiyo ni hatua kubwa sana.
Sana.
Nadhani huko nyuma kidogo haikuwa hivyo, lakini sasa hivi inaonekana namna ambavyo ni hatua ambazo zinachukuliwa na jeshi. Kwa hiyo hongereni sana.
Niseme tu ilikuwa hivyo, sema elimu tu ilikuwa haijafika kama ambavyo inafika.
Ilikuwa hivyo hata nyuma au elimu ndio ilikuwa haifiki, yes, kama ambavyo sasa hivi labda yes.
Yes.
Sasa hivi nadhani pia watu wana elimu kubwa, hata je, unaposema jeshi la zimamoto watu wanafahamu majukumu yao.
Yeah. Alafu matukio makubwa makubwa yamekuwa mengi, kwa hiyo yameibua watu,
Yes.
Yeah.
yamewashtua wananchi, jamii.
Lakini mimi najiuliza kwani huko zamani ajali za moto zilikuwa zitokee? Unajua siku hizi ndo kama watu wanapata elimu zaidi au ni majanga yametukumbusha kwamba haya mambo yapo.
Majanga ni mengi.
Technology.
Teknolojia.
Teknolojia tuseme labda kasi mitandao sasa hivi yani tukio linaweza
Yeah.
Umeona kama ile
likasambaa.
Kuna matukio mengi, matukio ni mengi.
wildfire in Los Angeles.
Miaka nyuma kuna tukio lilitokea la tipa, nafikiri sijui miaka
Tipa nakumbuka huyo alikuwa
Ni kweli.
84 sijui
bado,
Ni bado.
90 ngapi ile ilikuwa.
nalikumbuka. Huyo alikuwa bado kabisa.
Mimi pia nilikuwa bado ndugu yangu.
Bado.
Lakini I remember kwa sababu niko kwenye hiyo nani,
Fadhali bado Ehe.
Ndio.
Sababu ulisoma na nini.
walizima, yani wazima moto walizima, yani walizima, walipambana, walizima, wakaingia, wakafunga matenki. Lakini haijasikika kwa sababu miaka ya nyuma hatukuwa na yani mitandao, digital platform
Hizi digital hazikuwepo.
Teknolojia ilikuwa kubwa sana.
hizi hazikuwepo, yeah.
Hazikuwepo. Enzi hizo lazima ukae kwenye TV utazame pale TV ya taifa, ndio jambo likitoka pale ndio hivyo.
Ni kweli.
Lakini sasa hivi kabla ya taarifa yako ya habari watu tumesha break huko asubuhi.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo siku hizi mambo yamebadilika sana bwana.
Ndio mambo ya shehe.
Wakenya kwa mambo kubadilika.
Ni kweli.
Yaani wewe siku hizi ukikaa useme usubirie taarifa habari saa 2
Mambo.
That's a lie.
karagabao.
Ni kweli.
Unabidi uwe in depth sasa, uende extra kwa nini watu wakutazame.
True.
Sasa
Yes, kwa hiyo sasa hivi labda mambo ambayo yameshafanyika mengi tu ambayo ameshafanya na tumeshuhudia hatua za ukuaji kama ambavyo tumeangalia.
Ni kweli.
Kwa sasa hivi labda changamoto ni zipi ambazo labda yeah, of course lazima changamoto zipo. Tukisema changamoto hakuna hapa tutakuwa tunajidanganya.
Changamoto zipo nyingi. Hapo afande kako kakuangalia.
Changamoto zipo jamani. Changamoto mimi sitaki kuelekeza mambo ya kuzungumza, lakini hebu tugusie hata kidogo kwamba
Ndio.
Changamoto zile ambazo mnapatia.
changamoto serikali inafanya mambo makubwa,
yani
Exactly.
inafanya, ina support kama hivyo, inatoa bajeti kwa ajili yenu, inafanya vya kutosha, lakini of course nadhani bado, kwa sababu bado kuna vitu ambavyo bado kidogo vitakuwa, hata kama sio katika level ile tumeshatoka huku, angalau kwa uchache kwamba ambazo zipo kwa sasa hivi.
Ndio.
Changamoto kwa upande wangu labda mimi niweze kusema kwa vitendea kazi tunavyo na tunafanya kazi kulingana na vitendea kazi ambavyo vipo.
Na visima si vimeongezeka kidogo?
Yaani uwajibikaji wetu na visima vimeongezeka.
Vimeongezeka, mimi najua vimeongezeka visima kwa kweli.
Uwajibikaji wetu tunafanya kulingana na vitendea kazi ambavyo vipo na tunawajibika ipasavyo.
Yeah.
Ndio.
Kwa kweli tunashukuru, lakini changamoto kwenye utendaji inaweza kusema ucheleweshaji wa taarifa kutoka kwa jamii.
Hiyo sasa kwa wananchi wenyewe sasa. Namna ya kufikia taarifa kwenu.
Lakini kwa upande wa jeshi changamoto hazikosekani, lakini tunafanya kulingana na vitendea kazi ambavyo vipo na tunawajibika ipasavyo.
Yeah.
Kwa sababu vitendea kazi vipo, magari yapo,
Ndio.
Mm.
askari wapo. Kwa hiyo ukisema kuna changamoto hapo unataka nini? Kwa sababu askari hajawahi kutosha wala kupungua.
Mm.
Of course.
Yeah.
Kijeshi tunasema askari hata kama mko 10 mfanye kazi kulingana na 10 mlivyo na idadi hiyo.
Na idadi hiyo.
Mm.
Hata kama mko wawili mmepewa majukumu, hata kama uko peke yako fanya majukumu kulingana na wewe ulivyo. Kwa hiyo askari hajawahi kupungua wala hajawahi kuzidi. Huwezi kusema mbona tuko wengi, hapana.
Mm.
Mbona tuko wachache, hapana. Kwa hiyo kazi zinafanyika na kuwajibika tunawajibika.
Yeah.
Ndio.
Kikubwa tu wananchi, mtu ana tukio linatokea, madam anaanza kuzima. Kwa sababu tumwambia awe na kizimia moto na anaweza kukitumia.
Mm.
Kabla nyinyi hamjafika,
Ehe, na anaweza
Yeah.
mkiwa kwenye process.
kukitumia. Manake akishauona ule moto madam anazima.
Ndio.
Ukimshinda sasa, simu 1 1 1 4 bure.
True.
Jeshi la Zimamoto mkoaje na mko wapi? Nimeunguliwa, naunguliwa. Na ukishakuwa unaunguliwa unakuwa yani akili inapotea.
Umekuwa umechanganyikiwa mtu
Mm.
Husemi taarifa kamili.
unawaza zile mali za kule ndani tu.
Kweli.
Kwa ni taarifa.
Mtu anasema tu niko Magomeni. Magomeni sehemu gani?
Wapi tunafikaje, tufike hapo tuulize.
Nini kinaungua? Kwa sababu ili sisi tutoke lazima tujiandae kisaikolojia.
Mm.
Kinachoungua ni tenki la mafuta.
Mm.
Maana akili yetu inatuambia lazima tuchanganye madawa kwenye maji ili tuzime mafuta.
Mm.
Kinachoungua nini? Nyumba. Nyumba mara nyingi sosi inakuwa umeme. Akili yetu inatuambia kabisa lazima umeme ufanywe nini?
Mzima.
Uzimwe. Yani TANESCO wahusike.
Mm.
Kwa mtu akisema tunaunguliwa bila kujua sisi nini kinachoungua, maana sisi
Yeah, hapo nimekuelewa
Bila kufungua.
tutafika
sana kabisa yani.
lazima kufanya risk assessment unapofika kwenye tukio.
Mm.
Lakini wewe unayetoa taarifa ukituambia kinachoungua itatusaidia sisi ile assessment kuifanya kwa uharaka. Tunapotoka huko tunafanya assessment kwa uharaka mpaka tunapokuwa tumefika.
Kufika.
Lakini sasa mtu anapoanza kuzima alafu ndo anapiga simu, ukifika unakuta vitu vingi vimeteketea kutokana na yeye kuchelewa kutoa taarifa. Haukatazi kuzima moto kama unakizimia moto, lakini pia umefundishwa kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji namna sahihi ya kutumia kile kizimia moto cha awali. Moto hauanzi vu, sio kwamba lile ni tuseme labda ni gesi, maana
Mm.
Kwamba ndio nalipuka.
gesi ndio inalipuka au petroli ndio inalipuka.
Mm.
Mioto mingi huwa inaanza moto ukiwa mdogo tu. Wewe ukishauona tu kabla ya kuanza kuzima moto, mwananchi yote ambaye anatusikiliza, piga namba ya dharura 114. 114 ni bure wakati wowote, muda wowote, mkoa wowote, Tanzania nzima. Maana yake ukishapiga, si wewe utakuwa umeanza kuzima ule moto ukiwa kwenye hali ya udogo.
Mm.
Sisi tutatoka kituoni kuja kukusaidia wewe.
Ndio.
Tukifika tukikuta umemaliza kuzima, sawa, tunasema alhamdulillah.
Yeah.
Lakini usipopiga maana yake unaweza kupambana nao, utakuzidia.
True.
Unaweza kupata madhara mengine hata wewe mwenyewe.
True kabisa.
Maana yake ukishapiga ukikuzidia, tukifika pale unapata msaada. Usipopiga ukizuia ndio, yani hiyo ni changamoto ambayo tunaipata kubwa sana. Unafika unakuta eneo kubwa limeteketea, ukiuliza ushuhuda au unasikia tumaki sisi tunakuwa tukizima moto, wananchi walianza kuzima hivyo, yani unakutana na changamoto kama hizo.
Zamani kulikuwa na changamoto, unajua miundombinu yetu na ramani za mipango miji ilivyokuwa zamani kidogo ilikuwa sio rafiki. Yani wakati mwingine zimamoto wanafika gari haliwezi kupenya kwenda huko.
Mm.
Ilikuwa changamoto, lakini siku hizi naona kidogo sababu miji inakuwa, majengo yanakuwa kisasa, nadhani hiyo imepungua sasa.
Kabisa.
Panafikika sehemu nyingi zinafikika.
Sehemu nyingi zinafikika, lakini bado ile changamoto ipo.
Bado changamoto ipo. Kwamba
Mm.
Hiyo
mnakwenda mahali mnagota kabisa, mnakwendaje?
Na foleni yetu hii.
Kuna sehemu gari haipiti.
yani serikali inabidi tuliangalie sana ile. Yani kuna baadhi ya maeneo ya bado yako hivyo.
Watu wa mipango miji hao.
Lakini sisi kama jeshi la zimamoto hatushindwi.
Kwa gari linafika pale inakunjuliwa mipira ile yani.
Mnafanya mnavyoweza, mnajitahidi hapo mlivyoweza.
Yani mipira hata
Tafadhali.
Hatari yani wewe.
Umeona, hebu uone.
Unajua.
ST Bongo, nyumbani kwanza.